Kitabu kile cha Kutoka, nataka tuangalie maandiko machache hapo, alafu tutakwenda kuendelea kwa maelezo ambayo sio mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, sura ya 14 na ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 16. Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana watu hawa wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli wakapita kati ya bahari katika nchi kavu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, inuka uendelee mbele. Mwambie usibakie hapo, inuka uendelee mbele. Mwambie usibakie hapo, inuka uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika, hiyo ndio kichwa cha somo. Hicho kitabu ambacho tumekisoma hapo ndio kichwa cha somo letu ambalo tutaliangalia mambo machache kutoka hapo. Usibakie hapo, inuka na uendelee wapi? Na uendelee mbele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunachoona hapa ni ile safari ya wana wa Israeli, jinsi ambavyo walitoka Misri na safari yao ililengwa wafike Kanaani. Kanaani haikuwa mbali sana kutoka Misri, lakini kuna namna ambavyo Mungu amewapitisha njia fulani ndefu. Na ukisoma Mungu anatoa sababu kwa nini aliwapitisha kwenye hiyo njia ndefu. Anasema ni kwa sababu huenda wakakutana na vita njiani wakaogopa. Mungu aliandaa mazingira ambayo itawafanya wasikutane na vitu ambavyo pengine inaweza ikawaogopesha, na wakaamua kurudi kwa sababu ya vita na kwa sababu ya mashambulizi. Kwa sababu hiyo Mungu akaandaa njia nyingine ambayo ni ndefu, lakini Mungu aliona hiyo itakuwa ni njia iliyo salama kwao. Jamani, haleluya! Lakini katika hiyo safari ambayo ilionekana ni njema na ndefu na salama, lakini bado kulikuwepo na vitu ambavyo wakati mwingine viliwaogopesha na kuwatisha Waisraeli. Na Biblia inasema walipokuwa wametoka Misri, walienda wakafika mahali ambapo kuna maji. Kuna bahari ambayo ilikuwa inapita hapo, ina maji ya kutosha mengi kabisa. Na Biblia inasema walipofika mahali pale wakakata tamaa. Na unajua ilifika mahali ikawa wakaona hapo ndio mwisho wa safari, na hakuna mtu aliyekuwa na hamu tena ya kuendelea mbele. Ni kama wote wamejikatia tamaa. Na ukisoma juu ya mistari michache ambayo nimeacha hapo juu, utakuta jinsi ambavyo wanalalamika, wanatoa malalamiko mengi kwamba kwa nini umetutoa tuje tufie hapa? Kwa nini haujatuacha tubaki kwenye nchi ya Misri? Hata kama tungefia Misri kungekuwepo na makaburi na vitu mbalimbali. Kwa malalamiko yakawepo sana katikati yao, kwa sababu mahali walipofika waliona hakuna namna, hakuna njia nyingine. Hapa kinachotokea ni kufa, maana mbele kuna maji, maadui wanakuja, ukuta huu na ukuta huu, hakuna namna ya kupita. Bwana Yesu na atusaidie sana. Na wakiwa kwenye hali hii ya kuhangaika na kushangaa, Biblia inasema Mungu akazungumza.
Kitu kinaonekana hakiwezekani. Anachosema Musa, anasema nyamazeni kimya, tulieni, kwa sababu hawa watu mnaowaona hamtakaa muwaone tena. Hawa Wamisri ambao leo tunawaona machoni petu, wanaotutishia, wanaotuogopesha, kuna wakati unakuja hawataonekana tena mbele ya macho yetu. Pengine wakati Musa anasema maneno haya hakuelewa ni jambo gani ambalo litatokea, lakini huenda alisema tu katika hali ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana waambia watu msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Kwamba wakiwa wamefika pale mahali ambapo wamejikatia tamaa, wamechoka, Biblia inasema Musa akazungumza neno la Mungu katikati ya maisha yao. Anasema hawa mnaowaona, hawa ambao mnawaona leo, wa Misri, majeshi na viongozi wakuu, anachosema anasema ninyi nyamazeni, acheni malalamiko, ninyi acheni manung'uniko, ninyi tulieni, mngoje muone wokovu mkuu ambao Mungu ataufanya, na yuko Mungu ambaye atawapigania ninyi. Kwa hiyo anawaambia wala msiogope. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msiogope, inukeni twende mbele, inukeni, msikate tamaa. Bado yuko Mungu mwenye nguvu ya kutupigania, bado yuko Mungu mwenye nguvu ya kututetea. Kuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukakwama kwenye maisha yetu, na kuna vitu vingi ambavyo wakati mwingine vinatutia hofu, vinatutia mashaka, vinatutia wasiwasi, vinatufanya tukwame kwenye maeneo fulani. Na wakati mwingine tunafika mahali ni kama tunanyanyua mikono, hatuna ujasiri, hatuna uwezo tena wa kusonga mbele. Hatupaswi kubakia kwenye kikwazo, bado kuna uwezekano wa kuendelea mbele, na bado mkono wa Mungu upo kututetea na kutupigania. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana anawaambia msiogope, msiogope, inukeni, huyu Mungu atawapigania ninyi. Anasema ninyi mtanyamaza kimya. Kuna wakati tunaweza tukapita kwenye safari wala kujitetea, hauna namna ya kujitetea, lakini Mungu anaweza akatutetea. Wakati mwingine tunaweza tukapita kwenye mazingira ambayo huna namna yeyote ambayo unaweza ukajitengenezea msaada, lakini ashukuriwe Mungu ambaye katikati ya shida, katikati ya nyakati ngumu, yeye anaweza akatoa msaada, yeye anaweza akatusaidia. Kwa hiyo wao watu wanaambia usiogope. Wao walifika mahali wakaona hapa ndio mwisho wa safari, na hakuna namna ambavyo tunaweza tukaendelea mbele. Wakiwa kwenye mazingira haya, wanaambiwa msiogope, hawa mnaowaona hamtakaa muwaone. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika nyakati zozote ngumu, ifike mahali ambapo kumwamini Mungu ni jambo la muhimu. Hawa walichotakiwa kufanya ni kuweka imani yao kwa Mungu kwamba hapa sisi hatuwezi, lakini huko Mungu unayeweza. Na kwa sababu huko Mungu unayeweza, tunaweka jambo hili na safari hii mikononi mwako, tukiamini wewe unaweza ukatushindia, wewe unaweza ukatusaidia, wewe unaweza ukatuwezesha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Anaambia usiogope, nyama tulieni na Bwana atawapigania ninyi. Na anaambiwa maadui ambao mnawaona leo hamtakaa muwaone tena. Kiukweli kwenye macho ya Waisraeli lile jambo lilikuwa ni gumu, maana maadui wako hapo karibu, wako hapo karibu, lakini anaambiwa usiogope, wanaoonekana leo basi kesho hawataonekana. Huko mbele itakuwa ni historia, na ndicho kilichotokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndicho kilichotokea kwenye maisha yao. Kwa hiyo wakati Musa anazungumza maneno haya, anawaambia Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kumbe kuna wakati tunahitaji tu Mungu atupiganie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akitupigania anatupatia ushindi.
Na ushindi ambao Mungu anatupatia ni ushindi mkubwa. Na Mungu anatoa ushindi kwa namna ya ajabu sana, kwa kutumia tu fimbo ambayo Musa alikuwa nayo mikononi mwake. Mungu anamwambia itumie hiyo fimbo ipige bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ilipopigwa, maji yakakauka. Mahali ambapo hapakuwepo na njia, njia ikatokea na watu wakapita kwenye nchi kavu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali ambapo hapakuwepo na namna, hapakuwepo na njia, hapakuwepo na uwezekano, lakini maadamu Mungu alikuwepo na waliweka imani yao kwake, basi Mungu akatoa njia mahali ambapo pasipo na njia. Wakapita kwenye bahari ya Shamu wakimtukuza Bwana, wakapita kwenye bahari ya Shamu wakimshangilia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu anaweza yote.
Itinye toki pookin.
Mwambie tena, Mungu anaweza yote.
Itinye toki pookin.
Kwa hiyo inuka, usibakie mahali ambapo umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao walikwama hapo na wakaona hapa ndio maisha yetu yataishia hapa. Huenda si kuna mahali ambapo tumekwama, pengine kuna mambo tumeomba hayajajibiwa. Wakati mwingine umefika mahali nataka kukufanya ukate tamaa. Huna sababu ya kukata tamaa, bado Mungu anayo majibu. Huenda kuna vitu ambavyo umekuwa ukivitafuta na kuvihangaikia na bado huoni njia, bado huoni mlango. Nataka nikuambie yuko Mungu ambaye anaweza akatoa njia pasipo na njia. Usikate tamaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Usikate tamaa. Inua macho yako mtazame Bwana. Inua macho yako mtegemee Mungu, na utaona kila ambacho yeye atakifanya. Anaweza akafungua njia mahali ambapo hakuna njia. Kuna mambo mengi ambayo yanaleta hofu na mashaka kwenye maisha yetu, lakini atukuzwe Mungu awezaye kuwapigania watu wake. Inua macho yako mtazame Bwana, na yeye atatupigia.